Akakimbia akapanda juu ya mkuyu ili amwone Yesu. Mjini Yeriko, mtu mmoja jina lake Zakayo alikuwa ni mfupi sana, naye ni mtoza ushuru. Alitamani kumwona huyu Yesu ni mtu wa namna gani, akakimbia akapanda juu ya mkuyu ili amwone Yesu. Shuka, shuka chini, Yesu kamwambia, shuka chini, maana leo ninaenda kwako, ewe Zakayo. Ndipo Zakayo kamkaribisha Yesu nyumbani mwake, akawa na maisha mapya siku zote. Shuka, shuka chini, Yesu kamwambia, shuka chini, maana leo ninaenda kwako, ewe Zakayo. Ndipo Zakayo kamkaribisha Yesu nyumbani mwake, akawa na maisha mapya siku zote. Walinung'unika alipoingia nyumbani mwa Zakayo, wakasema, imekuwaje basi anaketi na mwenye dhambi? Zakayo kasimama mbele yake Yesu, kasema, nusu ya mali yangu nawapatia wale masikini, na mara nne niliyonyang'anya. Walinung'unika alipoingia nyumbani mwa Zakayo, wakasema, imekuwaje basi anaketi na mwenye dhambi? Zakayo kasimama mbele yake Yesu, kasema, nusu ya mali yangu nawapatia wale masikini, na mara nne niliyonyang'anya. Shuka, shuka chini, Yesu kamwambia, shuka chini, maana leo ninaenda kwako, ewe Zakayo. Ndipo Zakayo kamkaribisha Yesu nyumbani mwake, akawa na maisha mapya siku zote. Shuka, shuka chini, Yesu kamwambia, shuka chini, maana leo ninaenda kwako, ewe Zakayo. Ndipo Zakayo kamkaribisha Yesu nyumbani mwake, akawa na maisha mapya siku zote. Nasi tumeitwa tujitoe kwake Yesu Mwokozi, kama vile Zakayo alivyojitoa kweli. Na siku Yesu atakaposhuka chini kuja kutuchukua, tutaenda naye mbinguni, tule mema alotwandalia. Nasi tumeitwa tujitoe kwake Yesu Mwokozi, kama vile Zakayo alivyojitoa kweli. Na siku Yesu atakaposhuka chini kuja kutuchukua, tutaenda naye mbinguni, tule mema alotwandalia. Shuka, shuka chini, Yesu kamwambia, shuka chini, maana leo ninaenda kwako, ewe Zakayo. Ndipo Zakayo kamkaribisha Yesu nyumbani mwake, akawa na maisha mapya siku zote. Shuka, shuka chini, Yesu kamwambia, shuka chini, maana leo ninaenda kwako, ewe Zakayo. Ndipo Zakayo kamkaribisha Yesu nyumbani mwake,